Sasa hivi sasa wakati wa kutoka mijasho kwa ajili ya kuleta kiumbe duniani, wakati wa kutoka mijasho kwa ajili ya shida na matatizo, na ndipo uje kugundua kwamba mimi nilikuwa naumia kiasi gani. Mbwa wewe, tena ukome, usinishirikishe. Sura nyeusi kama unarudi nyuma. Umesikia? Kuna cha kujifunza hapo. Ukijifanya wewe mpenda sana ngono, mwisho wake unaishia kwenye mitihani kama hiyo. Malaya mbwa we. Usela wote kushnei nyoko limekushuka shu.
Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo wao mtaani kwetu. Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo wao.
Samahani sana ndugu yangu Kisofa, mpaka ukimuona Kobe kainama ni kwamba anatunga sheria, na yule aliyekuwa mke wako wakati huu unazungumza na wewe yupo ndani kwangu ana tap tap screen, yaani inamaanisha uchungu umempata, nataka kwenda kujifungua, na mimi kimbaumbau sina hata mia, yaani naona mbengele mbengele mbangala mbangala, mjomba. Kwa hiyo shida yangu nikopeshe pesa, haijalishi nitailipa katika ukubwa gani, pata wewe bure. Nataka nimpeleke hospitali kwa lengo la kwenda kujifungua.
MC, leo ndo nimeamini wasemao waenga kwamba chizi achagui jalala. Chizi sio paka avae nguo ya ndani kichwani ndo anakuwa chizi. Chizi tu mtu ukimuona tu jinsi alivyo ni chizi. Baba wewe ni chizi. Yaani moja kwa moja wewe ni chizi. Yaani mwenyewe tu ulivyo ulivyo ni chizi. Alafu sikiza MC, usinipande kichwani baba. Yaani nakuona huku tunapokwenda tunapandana kichwani sasa. Naona sasa unanimudu. Kutokana mnavyotembea kitagitagi, mnavyotembea tembea na vipanga mtaani, basi mnakuwa wote mnaona mnatumudu. Baba nimekaa tu nimevumilia. Sawa? Hivi mtu gani usiokuwa na huruma? Yaani hata mawazo huna, eh? Kwa unachotegemea hasa nini? Na ushukuru hii serikali yetu hii haina mahakama ya kugombana. Yaani ningekuwepo mahakama ya kugombana ningekupiga kijiwe wewe. Yaani sasa hivi ningekupiga kitofali.
Ndugu yangu mwanasayansi, kwanza niseme shukrani sana kwa kuweza kunifanikishia jambo langu, maana ilikuwa sio kazi rahisi. Kibinadamu ni jambo gumu sana hili, ila kwa kuwa we ni rafiki yangu wa muda mrefu, nadhani ndio maana imekuwa ni rahisi sana kunisaidia. Niseme we ni rafiki wa kweli kwangu.
Unajua nini Kipunje? Yaani wewe sio rafiki kwangu. Yaani wewe ni zaidi ya ndugu. Unajua nikikutazama mwanangu nakumbuka kile kipindi cha nyumba tunasoma skuli. Kuna mengi sana umenifanyia. Kwa hiyo nikikumbuka ile pale mwanangu mimi na yaani nawishi kwamba wewe tatizo lako wewe ndio tatizo langu mimi. Kwa mara ya kwanza uliponifikishia hii taarifa nikasema sijawahi kufanya, lakini itanilazimu ili mradi nikulizishe wewe mwanangu ili uweze kufanikiwa katika hili jambo. Wewe mwenyewe unafahamu hii michezo sio michezo yangu. Lakini ile kiroho mbaya nikaamua kuforce ili mradi mwanangu uishi poa yani.
Ni kweli, lakini hili jambo sijalifanya kwa ubaya.
Usichokijua Kisofa, ile mimba ya mke wako sio mimba ya kwangu. Sawa? Na kuna wakati alikutuma unitafute mimi kwa lengo hii aweze kula. Unajua ni changamoto wanazopitia wanawake wajawazito. Kuna wakati unaweza ukawa umeoga vizuri na akakwambia kwamba unanuka, ila wewe potezea tu. Na hata ile mimba ambayo unaoiona ni ya kwako, na ninakuahidi kitu kimoja Kisofa, akijifungua na kuletea mtoto wako. Ila Kisofa, mimi na hapa sijatembea naye. Mjomba.
Kwa hiyo huwezi kutembea na mke wangu, mnazurura nyinyi. Nyie mnazurura. Sasa nenda kamtafute mkunga akusaidie. Na nikienda mie ndo mtoto atakuwa atoki, atagoma kwa sababu akiniona mimi sura yangu haipendi. Kwa hiyo achana na mimi kabisa. Wewe unafanya nachelewa hata kwenda kula, nimechelewa miogo, narudi saizi kwenda kulala. Na mantilie saizi hawajapika saa 5 hii. Nakula nini? Baba, mbwa kasoro mkia, mkia kasoro mbwa, shetani wa mguu mmoja wewe, unang'ata unang'atua, nitakuchetua. Pisha mbele hapo.
Embu ngojeni niwaulize kwanza. Tazamani rangi yangu hii. Alafu tazameni rangi zao watoto. Mbona hao watoto weupe?
MC, hapo naleta complain ya nini sasa? Huyu mtoto kafuata rangi yangu mimi. Kwani unaona mimi ni mweusi?
Oh. Safi, imependeza hiyo. Na wewe mbona una rangi nyeusi kama mimi? Na huyu mtoto rangi yake ni ya uchotara. Ametoa wapi hiyo?
MC, naomba tu nikwambie kitu. Mimi nimechanganya. Yaani namaanisha nimechanganya rangi. Huko kijijini kwetu kipindi cha nyuma walivamia Waarabu. Sasa walivyovamia, bibi yangu akawa na mahusiano na Mwarabu mmoja hivi mpaka wakaoana. Baada ya kuoana ndio akaja kuzaliwa babangu. Mimi babangu ni shombe shombe kabisa ya Kiarabu. Na babangu alivyotuzaa sisi, wengine wote wamechukua zile shombe shombe, mimi tu ndio nimegoma. Sasa nahisi asili haipotei. Huyu mwanangu kaenda kwa babu yake au kwa babu yake mkubwa.
Sawa, nimewaelewa. Na nafikiri kwamba niwaache mimi niende maskani kwa sababu hii ni familia tayari imeshaongezeka. Tulikuwepo watatu, sasa hizi tuko watano. Sawa. Kwa hiyo acha nikapambane kwanza kutafuta ugali alafu mimi nitarudi.
Basi sawa, nimekuelewa. Na kingine, naomba huko unakokwenda ukatafute jina zuri la kumpatia huyu mtoto.
Nimekuelewa. Huyu ni wa kiume, nitamuita jina la babangu Juma Salmini, na huyu wa kike nitamuita jina la mamangu Umi Salum Mashura.
Kaka, haiwezekani kabisa. Hivi mbona ingia akilini wewe? Eh? Kama wanawake wenyewe wamekuambia zile mimba ni za kwao na damu ni yako, kinachokufanya usiende kule ukachukua damu zako ni nini? Eh? Uko wenyewe huu ni mdogo, ukoo wa mzee Shunda ni mdogo. Nataka ukoo wetu sisi utanuke. Hivi wewe mwanamke wako toka umuoe mpaka sasa hivi ana miaka mingapi? Hajazaa, ukampeleka huko nyumbani eti anaumwa, anachoka kitu gani? Sikiliza, usitake kunitania. Sio, umenielewa kaka?
Kikweli mimi nimeyafanya hayo yote na walinifuata, lakini kulingana na mazingira yao mimi nikaweza kuwakatalia, kwa sababu hata hao wanawake walikuwa wenyewe hawajatulia, na hivi mpaka sasa ninavyoongea wameshaachika kwenye ndoa zao. Na sababu kubwa ya kuachika, ilisemekana kwamba kuna mwanaume ambaye amewatia mimba, lakini baada ya wale watoto kuzaliwa hawakufanana na yule mwanaume. Yani huyo mwanaume mwenyewe alisingiziwa, yani ni mweusi fi, mweusi fi, yani kwachu tambwanga uzaniva. Na wale watoto ukiwatazama kabisa rangi yao imekuja kwetu kwenye ukoo wa Shunda. Ah, dada, sisi tuna damu kali kali, damu kali mbichi kabisa. Kwa hiyo mpaka sasa ninavyoongea, dada yangu, moyo wangu umeridhia, matako ya moyo yananilazimu niweze kufata damu zangu. Nafikiria kuwafata wanangu.
Sio nafikiria kuwafuata. Inuka kawafuate. Fata damu zile. Usitake tutaniane kabisa hapa. Fata damu.
Sawa.
Ukiona wanateseka kwa sababu wa wabaya, hawana wensam, hawana wensam, wameshindwa na msela. Ha, ndio maana wanapika.
Fumbo mfumbie mjinga, mimi mwelevu. Fumbo mfumbie mjinga, mimi mwelevu. Niko napika tu kwa ndani, unajificha kuchika na mke wangu na unapika. Shangae wewe tu. Na nyimbo nyimbo zako za tarabu tarabu hizo.
Yaani hakuna kitu kinachoumiza katika dunia kama kuachika. Alafu unaachika au unamwacha mtu huku unampenda, alafu unajua kabisa hizi wakubwa ndani. Wanawake bwana wakipenda wajinga kweli eh? Mtu kaacha chumba kina feni umo kwa huyo msela hamna hata feni umo, wamekomaa mpaka sasa hivi. Wao ndio watu hawajaachia mapenzi.
Za saizi jamani.
Salama.
Namuulizia Shamimu pamoja na Kungwi. Nimewakuta.
Unaulizwa wewe mume wake Shamimu.
Wewe una mke huko?
Mimi nina mke wakati nishampa talaka Kungwi.
Mie ndio sijatoa talaka.
Mimi najua hadi sasa siri za ndani. Najua Tanzania umempumzisha tu.
Acha shobo.
Wako ndani humo.
Unamaanisha ni humu?
Umegonga humo. Sasa ugonga utakaogonge wapi?
Wewe usimjibu kwa hasira mgeni. We kaka mweupe. Wako humo wote wawili. Huyo Kungwi unamuulizia na Shamimu. Sawa? Naomba usiulize swali lingine kwa sababu unapojaribu kuuliza maswali hasa kuwazungumzia watu.
Basi basi usilie basi. Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante. Na Kungwi yupo wapi?
Kungwi.
Eh. Naomba nitie.
Kungwi. Kungwi.
Naitwa Shunda Mshundi ya wana. Kazi yangu mimi ni fundi viatu. Mkono wangu huwa huendagi kinywani pasipo kushona.
Samani. Mbona tushirikisha kwenye hiko kikao? Sisi hatupo, sisi tuna mambo yetu, tunashangaa kama tuangalia sie.
Kumradhi jamani. Na dhani si kitu kibaya, kwa hiyo ni vyema pia na ninyi nikiwashirikisha kama mtojali lakini.
Ah, sawa. Tulikuwa tunapenda
Sawa. Damu nzito kuliko maji. Na ndo kitu kikubwa ambacho kinauma na kina uzito pekee kutoka ndani ya moyo. Nikiwatazama hawa wanawake napata taswira halisi ya ukweli uliojificha. Nikianza na Shamimu.
Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndio wao mtaani kwetu. Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndio wao mtaani kwetu. Oh, nasema kwetu, kwetu, mtaani kwetu, kwetu, mtaani kwetu kugombana kawaida, mtaani kwetu kiwa na buku na shiba, mtaani kwetu madada poa kibao, hatuangalii sura, si kwetu msingi kalio kalio. Nasema kwetu, kwetu, mtaani kwetu, kwetu, mtu mzima analia kasemwa sana, kwetu mziki hatuzimi mpaka azana, unakaka na dada wanatakana, dunia imeisha mtalana. Nasema kwetu, kwetu, mtaani kwetu, kwetu, mtaani kwetu, matala wanaelewana, kwenda kanisani mpaka kulazimishana. Kwetu, kwetu, kwetu. Oh, ah, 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 kwetu, kwetu, kwetu. Eti wanatakana, wanaelewana, akasemwa sana. Siku ya kwanza nilipokona ulikuwa na mima na sura yako iliyojawa huruma, Kwambia nakupenda sana, siku ya kwanza nilipo.